Halo.
Halo,
Naitwa MCHENGERWA, waziri wa afya, karibu tukusikilize.
asante. Unaongea na Mwanahamisi Juma Hamisi, natokea huku Changanyikeni Buza Temeke.
Karibu sana.
Swali langu mheshimiwa linahusiana na bima ya afya kwa wote.
Ndio.
Nauliza, bima ya afya wote imefikia hatua gani? Ipo hatua gani ili kumsaidia mwananchi wa kawaida kama mimi ili kuacha kulipia huduma mfukoni?
Haya, asante sana, tutakupatia majibu.
Asante sana ndugu mheshimiwa.
Tuko live. Halo. Halo.
Halo. Halo.
Unaongea na MCHENGERWA, waziri wa afya, karibu tukusikilize.
Asante, unaongea na Teopista, niko mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba mjini, kata ya Ramishenyi.
Ndio. Karibu Teopista.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, mimi ni mwananchi nisiye na kipato cha kutosha kukidhi gharama za matibabu. Naomba kuuliza swali ni kwamba je, serikali ina mpango gani wa kudhibiti gharama za huduma binafsi ambazo huwa zinaumiza wananchi wengi sana? Swali langu ni hilo tu mheshimiwa.
Asante sana, tunakushukuru kwa swali zuri. Tutakupatia majibu. Halo.
Mheshimiwa Waziri.
Karibu, unazungumza na MCHENGERWA, waziri wa afya.
Unazungumza na Marehemu Juma kutoka mkoa wa Geita, wilaya ya Chato.
Karibu sana kutoka Geita.
Asante. Swali langu ni kuhusiana na masuala ya uzazi salama. Je, serikali yako na Wizara ya Afya imejipangaje kuhusu kuboresha huduma za uzazi salama hapa nchini?
Hatujakupata vizuri, unaweza ukarudia swali?
Eh?
Hebu rudia swali tena, hatujakupata vizuri.
Nasema hivi, je, ni hatua gani ambazo zinachukuliwa kuboresha huduma za uzazi salama?
Uzazi salama.
Ndio.
Haya, tumekusikia, tutalifafanua.
Sawa, asante.
Asante sana. Halo.
Halo.
Unaongea na waziri wa afya, karibu tukusikilize.
Naitwa Masangwa Lutonja, natokea Kaliua mkoani Tabora.
Karibu sana kutoka Tabora.
Mheshimiwa Waziri, naomba kuuliza kama serikali mna mikakati gani kupunguza foleni kwenye hospitali?
Halo. Tumekusikia vizuri. Mkakati ni upi wa serikali kupunguza foleni, msongamano mahospitalini nadhani. Tutakupatia majibu kutoka Tabora. Asante sana.
Halo,
Halo, unazungumza na waziri wa afya, karibu.
asante. Unaongea na Haruni Amani Ngazi kutoka Mbeya Chunya.
Karibu kutoka Mbeya, tukusikilize.
Asante sana waziri. Kwanza napongeza serikali kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, lakini nilikuwa na swali moja.
Asante sana.
Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la magonjwa yasiyokuwa kuambukizwa kama vile ya moyo na figo na saratani. Je, kama serikali mna mkakati gani na upi Ili kutoa elimu kwa jamii ili kwa ajili ya kuhakikisha elimu inapata elimu kuhusiana na kujikinga dhidi ya magonjwa haya.
Ndio. Asante sana, tumekusikia, tutakupatia majibu.
Asante. Asante.
Nadhani tuendelee sasa kutoa majibu wakati tunasubiri maswali mengine. Nadhani mganga mkuu wa serikali na timu kama mlivyojipanga, anzeni kutoa ufafanuzi kwenye hoja hizi. Katibu mkuu na timu yako, zile za kwako utazijibu na nyingine kila mmoja ajiandae katika eneo lake.
CMO, naombeni tutoeni majibu mafupi kutokana na sababu ya muda. Karibu.
Kila mmoja kama mlivyojipanga, wakurugenzi wote, kila mmoja na eneo lake.
Mimi ngoja nianze wakati unajipanga. Ili la bima ya afya kwa wote, Mheshimiwa Waziri ameulizia kwamba ni hatua ipi imefikia sasa katika suala la bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Waziri, kwa hili tunaanza kwa awamu, na awamu ya kwanza ambayo tumeanza nayo ni kusajili zile kaya ambazo hazina uwezo, ambazo serikali ndio inazilipia. Mpaka sasa hivi awamu hii tumeshafanya usajili na wananchi wameshapata kadi zao na wanaanza kupata huduma. Sasa kwa faida ya yeye aliyeuliza, muda sio mrefu sana baada ya uzinduzi tutaingia kwenye awamu ya pili ambayo sasa itajumuisha na wale wananchi ambao wana uwezo wa kujilipia wenyewe na kuendelea kwenye hiyo. Lakini pia naomba nieleze kusema kwamba elimu zaidi ya bima ya afya kwa wote inaendelea kutolewa na waratibu katika ngazi ya mikoa, katika ngazi ya wilaya, lakini naomba pia wafuatilie katika tovuti ya wizara, lakini pia wafuatilie katika vyombo vya habari, watapata elimu zaidi. Yale mengine sijui mmejipangaje. Hatua za kuboresha uzazi salama nchini, kupunguza foleni katika hospitali na mkakati wa NCD.
Mheshimiwa Waziri, mimi nianze na Teopista kutoka Kagera aliyeuliza gharama za afya ziko juu na hasa kwenye hospitali za private. Mheshimiwa Waziri,
Subiri kidogo, tuchukue simu hii pengine ya mwisho alafu tuendelee. Halo? Halo? Tuendelee mganga mkuu.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Subiri kidogo. Nazungumza na waziri wa afya, karibu tukusikilize.
Asante Mheshimiwa Waziri. Emmanuel John Mwanga, wilaya ya Kilindi, kata ya Kilindi.
Karibu sana.
Ndio Mheshimiwa Waziri, tumeona mlikuwa mnajadili bajeti ya afya. Je, ningependa kufahamu ni kwa namna gani serikali itaendelea kuboresha huduma za afya kwa kuhakikisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba
Haya, hebu rudia.
watumishi wa afya ikiwemo daktari baba.
Halo?
Ndio
Hebu rudia, tukuja kupata vizuri, karibu tena.
swali langu, nimeona katika matumizi ya bajeti, ningependa kufahamu serikali kwa namna gani itasaidia kuboresha huduma za afya ikiwemo kuhakikisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba sambamba na wauguzi na daktari kwenye vituo vyetu vya afya hasa kwenye ngazi ya chini.
Hatujakupata vizuri, ukikaa sehemu nzuri utatupigia sehemu ambayo mtandao unasikika vizuri. Asante sana. Tuambie pale.